Everybody, welcome to the night of the mineral sector in Tanzania. And in front of us, we have a news reporter from CNBC News who is going to introduce herself. We're going to ask her a few questions. Hello.
Hi, it's a pleasure to be here.
How are you?
I'm absolutely beautiful. It's this amazing event, amazing opportunity to participate, and I'm happy to be here.
Okay, can you tell us your name and where you come from?
So my name is Lena. I come from Serbia, so far away from home for sure.
Thank you very much. Interests you the most about this night?
About this night, the thing that I like the most about the entire event today is actually added value to the product. Because I think that Tanzania as a country has a lot of natural resources, a lot of beauties, and it can be utilized to go a step more. So I think added value is certainly the best message for the event.
Okay, I just want to ask you a fun question. How is the mining sector doing in Tanzania in comparison to other African countries? Because you're a news reporter from Africa, so you probably know a little bit about how it covers their news and how it does.
Okay, so just to explain a bit better, I'm here representing CNBC and Panresa, which is a media and communication company, and we're trying to do a documentary, which is called Tanzania, the African Dream. So for this part, we're doing a research and filming a documentary into the country, and mining sector is certainly blooming. We can see from rising numbers and pretty big names of the mining companies here. So I think it's very promising.
Okay, thank you very much. And one last question, probably. If you could go away this night with one mineral, what would it be and why?
That's a tough one. That's a tough one. I think Tanzanite is beautiful. I would take Tanzanite over anything else.
Yes, and how would you wear it?
A ring. I'm into rings.
We see you have one. You can show it to the people.
I look like I'm engaged.
Thank you very much.
Thank you so much. It's been a pleasure.
Okay. Sana katika usiku wa madini ambapo ni mwendelezo wa mkutano wa uwekezaji wa madini katika sekta ya Tanzania. Na hapa tulipo tunasubiria watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mahojiano nao, lakini pia tunasubiri viongozi wakubwa pamoja na yes, na hapa tuko na watu mbalimbali ambao wanahusika katika uandaaji wa event hii ya usiku wa madini. Watajitambulisha. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, karibu sana.
Asante sana.
Tujitambulishe, wewe ni nani, lakini pia uko hapa kama organization gani?
Okay, mimi naitwa Mhandisi Benjamin Mchwampaka, ni CEO wa Tanzania Chamber of Mines, ambao sisi pamoja na Wizara ya Madini ndio tumeandaa mkutano huu pamoja na hii hafla ya jioni ya usiku wa madini.
Okay, asante sana. Usiku huu wa madini una umuhimu gani katika sekta ya madini nchini Tanzania?
Kama ambavyo unaona tumejaribu, Tanzania tuna madini mengi, lakini tumejaribu kuchukua sampuli ya baadhi ya madini mbalimbali, madini ya vito, madini ya ujenzi na madini mengine, angalau wageni wetu waone, ni katika kujaribu kuonyesha utajiri wa nchi tulio nao, ili wakiona, lakini pia wakaona na tamaduni zetu, ni pamoja na kuitangaza nchi, waone watu ni ngoma mbalimbali, mambo tunafanya kama Tanzania katika kuendelea kuvutia nchi yetu kwa upande wa madini, lakini kwa upande wa utalii pia. Ndio.
Kwa waliokuja usiku huu wa leo ambao ni wageni kutoka nchi za nje lakini pia na Watanzania, wategemee nini ambacho wataondoka nacho ambacho kitakuwa kimewafurahisha zaidi kwa usiku wa leo?
Kama unavyojua, hii ni sehemu ya ule mkutano wetu wa siku tatu ambapo kuna mada mbalimbali zimetolewa kuhusu utajiri wa madini nchini Tanzania, lakini tumebadilishana mawazo kuhusu teknolojia mbalimbali za uchimbaji, utafutaji na uchenjuaji wa madini. Kwa hiyo wao wanaona Afrika tunachosema na sisi Afrika tunachosema sana ni kwamba madini yaongezewe thamani ndani ya bara la Afrika, na kwa Tanzania sisi tunasema hapa hapa kwetu Tanzania, na wao wanataka madini yatoke huku yaende kwao. Kwa hiyo tuna strike balance kwamba sisi tunachotaka tushirikiane, waje wafungue viwanda hapa vya uchakataji madini, yaongezwe thamani hapa nchini, ajira zipatikane, sisi tufaidike na wao wafaidike.
Asante sana. Kwa swali la mwisho labda usiku huu wa leo wewe umetumiaje madini? Ama umevaaje madini?
Mimi kwa kuvaa madini, wako waliovaa madini, lakini vitu nilivyo navyo mkononi, nina hii simu ina madini ndani, nina hii saa ina madini. Kwa hiyo kwa kiasi changu nimefanya, lakini tumeweka watu maalum Wale influencers ambao watakuwa na madini mbalimbali kama namna bora kabisa ya kutangaza madini yetu.
Bado tunaendelea na kuwahoji watu mbalimbali katika usiku huu wa madini, na sasa hivi tumempata Salim Kikeke kutoka Crown Media. Salim, karibu sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi, mzima?
Mimi nashukuru Mungu, yes, niko poa.
Asante. Kabla sijaenda mbali, ningetaka kujua hii ni silver au nini?
Hii ni white gold.
Ni white gold.
Dhahabu nyeupe ya. Alafu hii hapa still white gold. Alafu hapa niko na silver, na hii hapa unaona hii ni rough tanzanite.
Yeah, uko vizuri kwa kweli. Usiku wa madini tunaona kabisa umeutendea haki.
Kabisa kabisa, madini yako moyoni mwangu mimi. Nikiwa kijana niliwahi kuchimba madini, kwa hiyo naposikia, napoona madini ni kitu ambacho napenda sana kuwa nacho karibu, na ukitizama jinsi madini yetu yanavyokwenda, yanapotupeleka kama nchi, napata faraja kubwa sana kuona kwamba na imani kubwa sana kwamba madini haya yataleta ukombozi mkubwa sana kwa taifa letu.
Okay, hongera sana kwa kuwa mdau wa madini toka ukiwa mdogo. Tungependa kujua ni kitu gani ambacho kwa ulivyokuwa unafanya uchimbaji zamani ama ulivyokuwa katika madini zamani na sasa hivi, ni kitu gani kimebadilika ambacho wewe unajivunia kama mtu ambaye tayari ulikuwepo katika madini?
Sio najivunia kama nchi, lakini vitu vilivyobadilika ni teknolojia. Unajua zamani sisi tukichimba mawe hususan kule Mererani, madini tunaita mawe, kushuka ndani ya shimo unashuka na kamba. Siku hizi kuna ngazi mpaka lifti, kuna taa kule chini, kulikuwa hakuna taa. Kuna hewa zinakuwa pumped kwenda kule chini za oxygen. So kumebadilika sana teknolojia ya kujaribu kuangalia madini yako wapi. Zamani tukipapasa tu bila kujua tunakwenda wapi. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika sekta ya madini, na nadhani imeleta mabadiliko makubwa sana kwa wachimbaji na kwa taifa kwa ujumla.
Okay, asante sana. Na ni kitu gani ambacho kinakufanya yani utamani kweli usiku huu wa leo uanze? Ni kitu gani kinaku excite the most about tonight?
Kila kitu, kila kitu, watu, madini, wadau, nini. Hizi siku tatu za mkutano kusema kweli zimekuwa za kusisimua sana. Hizi mbili, kesho ndo tunamaliza. Kwa hiyo nadhani kukutana na watu, kusikia miradi mipya, kusikia teknolojia mpya, kuona jinsi thamani ya madini madini yanavyopewa thamani, unaona kabisa kuna mabadiliko na kusema kweli nakupa imani kubwa sana kwamba tunapokwenda kuna matumaini mengi sana.
Okay, asante sana. Na wewe pia uko kwenye habari na unafanya vizuri sana. Unafanya vizuri sana. Tukiangalia kwenye tasnia ya habari, inakava vipi stories za madini na Watanzania wana uelewa gani kuhusiana na madini?
Unajua ni jukumu la vyombo vya habari kuhakikisha vitu kama hivi vinatazamwa. Kwa hiyo sisi pale Crown tunahakikisha kwamba masuala mengi ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala kama ya afya kwa mfano, masuala ya elimu, masuala ya madini, tunajaribu kuyapa nafasi kila wakati, kila tunavyoweza, kwa sababu wananchi wanatakiwa wafahamu, wananchi wanatakiwa kufahamu fursa ambazo zipo, wananchi wanatakiwa kujua majibu ya maswali ambayo yapo. Kwa hiyo kama chombo cha habari ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunadodosa, tunaleta taarifa hizi. Si taarifa ambazo zinaleta kipato kikubwa, lakini ni muhimu sana kwa jamii, kwa wananchi kufahamu kitu gani kinatokea katika nchi yao.
Okay, asante sana. Na tukielekea mwishoni, Watanzania wengi tukiwaza madini huwa tunawaza kwamba ni watu wenye pesa sana ndio wanaweza kuvaa madini au watu wenye uwezo mkubwa kifedha. Wewe una maoni yapi kuhusiana na hili?
Hapana, na hususan ukiwa unavaa madini ya kwetu hapa nchini, ukitizama ukitaka madini ya thamani unapata, ukitaka madini ya kiasi ambacho unacho unapata. Na nafikiri tafsiri ya madini watu wengi hawajui. Unajua ukizungumza na wataalamu wanakuambia hata huu mchanga wa kujengea ni madini, yakiongezewa thamani yanaleta tofauti kubwa. Lakini ninachosema inapokuja kwenye madini ya vitu kama hivi vya kuvaa na kutokea, ni wewe mwenyewe tu unaangalia unataka, unajipenda kiasi gani na kutenga kiasi gani ili uweze kuvaa na kupendeza na kujivunia. Na ni vizuri sana kuvaa madini yanayotoka kwetu.
Mimi nafikiri mimi najivunia sana kuvaa Tanzanite ambayo inatoka Tanzania peke yake duniani kote. Kwa hiyo ni jambo la kifahari sana kwangu mimi binafsi najisikia hivyo. Na sio kwamba ina gharama sana. Kwa mfano hii rough Tanzanite sio fedha nyingi. Unajua Tanzanite ndio bei yake ni kubwa, lakini ukipata ile safi kabisa au kubwa zaidi ndio inakuwa na thamani zaidi. Lakini hizi za kawaida unazipata kwa bei nzuri tu. Unajizuia tu kwenda kupiga glasi mbili tatu jioni moja, unaweza kupendeza na
Asante sana Salim. Yes, kama ungeweza kuondoka na madini, dini moja tu ambalo liko hapa usiku wa leo, ungeondoka na dini gani na kwa nini?
Ya, mimi napenda Tanzanite kwa hiyo na kuna Tanzanite moja nimemwona Hamisa Mobetto kaivaa, yani nikicheki ile nikiweza kuondoka nayo ningeondoka nayo.
Inabidi tuwe na wewe makini. Asante sana Salim.
Asante sana.
Enjoy your night.
And you, thank you.
Naam, mtazamaji, huyo ni Salim Kikeke kutoka Crown Media ambaye tulikuwa tunafanya naye mahojiano, na kusema kweli kama tulivyosikia, yeye pia ni mdau mkubwa sana wa madini. Ametueleza namna ambavyo hata alikuwa kwenye sekta ya madini alivyokuwa mdogo katika uchimbaji Mererani, na wenyewe walikuwa wanayaita ni mawe. Usiku huu wa madini bado unazidi kupamba moto, na nikiangalia kulia kwangu na kushoto kwangu naona watu wakiwa wanameremeta. Kusema ukweli, madini yako mengi na watu wamevalia wakapendeza. Na wewe tu Mtanzania mwenzangu, tusiogope kwenda katika sehemu mbalimbali za madini kwa ajili ya kununua japo dini moja ili tuweze kuwa nalo. Unaweza tu nunua kitu cha kawaida kabisa na ukakaa nacho. Kwa watoto wa kiume wao wanaweza wakanunua saa, wanaweza wakanunua bracelets, lakini pia vitu mbalimbali. Kwa watoto wa kike tuna hereni, tuna cheni, lakini pia tuna saa. Na mtazamaji, tunaendelea kuona bado celebrities wakiendelea kufika katika eneo hili na tunawaona, tutafika nao hapa na tutawafanyia mahojiano. Sekta ya madini imekuwa ni sekta ambayo ikichangia katika uchumi wa taifa na sasa hivi inachangia kwa asilimia 11.3. Hii ni tafiti ya mwaka 2023 ambapo zamani ilikuwa ikichangia kwa asilimia 7.3, lakini sasa hivi kusema kweli katika kuongeza pato la taifa imekuwa mpaka asilimia 11.3. Na mtazamaji, tunaendelea. Karibu. Okay. Lakini sasa tunaelekea kwenye wale ambao wanafanya vizuri sana katika sekta ya madini. Na sasa hivi hapa tunaye mwanamke ambaye yeye ni nguli katika hii sekta na pia alishawahi kupata tuzo katika hii sekta ya madini. Habari?
Safi, mambo.
Poa, umependeza sana.
Asante, na umependeza pia.
Asante. Tunaomba ujitambulishe, wewe ni nani na unatoka wapi ili Watanzania wapate kuufahamu.
Okay, mimi naitwa Leminata Koroneli Kabigumila. Ni mwanamke mchimbaji, lakini ni mwanamke bora sekta ya madini mwaka huu.
Hongera sana. Kabla tujaenda mbali, tunaona ukiwa una shine kwenye kola, tunaona uko vizuri kwenye bracelet mpaka kwenye viatu na kwenye hereni. Tueleze ni madini gani haya?
Haya madini nilovaa shingoni ni dhahabu, mkononi ni dhahabu, lakini haya ni madini ya topaz ambayo yako kwenye nguo. Mimi nachimba madini ya dhahabu na madini ya tini. Madini ya tini yamepelekea kupewa tuzo mwaka jana ambao naelekea na mwaka huu nimepata tuzo ya mwanamke bora. Serikali yangu naishukuru, namshukuru Waziri Anthony Mavunde pamoja na malaemozi wote ambao nimefanya nao kazi. Ninashukuru tuna serikali salama kabisa inayotambua michango ya watu wake. Yeah.
Okay, kwa wewe ambaye ni mdau wa moja kwa moja katika uchimbaji wa madini, mkutano huu wa kimataifa wa uwekezaji katika madini una manufaa gani kwenu nyewe wachimbaji?
Mkutano huu una manufaa makubwa sana kwa upande wetu wa sekta ya madini. Tunapata network, Tunapata kujua vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujui. Unaweza kuwa unafanya na unaona unafanya kwa ubora, lakini unapokutana na wenzako kuna namna unapanua mawazo, kuna namna unajua kumbe ningefanya hivi ningefanikiwa, kumbe nilifanya hivi sikutakiwa kufanikiwa kwa kiasi hiki, huenda ningejua hiki ningefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli mkutano huu ni wa faida sana kwetu sana, lakini kama unavyojua maisha ni watu. Kwa hiyo tunaongeza idadi ya watu tunaofahamiana, tunazidi kuwa bora kila kukicha, tunaongeza vitu vingi sana kwetu, ni wa muhimu sana sana. Tunatamani hata iwe mara mbili kwa mwaka.
Ni kitu gani ambacho kwanza kabisa tungependa kujua mwitikio wa wanawake katika uchimbaji wa madini upoje?
Mwitikio wa wanawake katika uchimbaji wa madini unaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, wanawake tunazidi kuongezeka sana sana. Lakini tunamshukuru Mungu, wanawake tunaweza kuthubutu, hatuogopi ya kwamba mambo ya mining ni ya wanaume. Tunafanya vitu vingi sana, tunalipa kodi vizuri. Kwa mfano mimi mmojawapo wa wanawake ambao nimehamasisha wachimbaji wenzangu kulipa kodi. Kulikuwa na madeni mengi yamerundikana, nikaihamasisha serikali yangu ambaye ni RMO wangu, nikamwambia mimi nataka nihamasishe hawa watu waanze kulipa kodi. Akaniambia sawa, kama unaweza fanya hivyo. Nikawa nimewahamasisha wale watu wakalipa zaidi ya milioni 400. Wamelipa watu zaidi. Nafikiri taarifa zipo serikalini huko, wakiulizwa RMO anajua vizuri. Kwa hiyo wadaiwa sugu wakalipa madeni. Lakini nimekuwa mmoja wa wanawake ambao na washauri wachimbaji wenzangu kulipa miraba ya serikali, ya kwamba wakipata madini wasikimbilie kwenda kuuza, wasifanye magendo kwenda kuuza wanakotaka wao, wafate utaratibu, serikali ichukue mraba ili iweze kuendesha mambo mengine makubwa kwenye nchi yetu ambayo ni faida kwa Watanzania. Kwa hiyo wamekuwa watu wakilipa na wakifanya hivyo, mwitikio ni mzuri kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Asante sana. Na pia tukiangalia ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo sana, lakini mnaona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda wizara pamoja na serikali ya Tanzania inajaribu kuzitatua hizi changamoto zilizopo.
Ni kweli siku zinavyokwenda tunafanya vizuri, tunafanya vizuri.
Okay. Mimi ningependa utoe ushauri kidogo kwa wakina mama ama wanawake ambao wenyewe wanasita sita kuingia katika sekta ya madini. Hapo ndipo sasa unajinadi na wewe sasa wapate mfano kwako. Karibu.
Okay, mimi nawakaribisha wanawake wengi waje kwa wingi, wajaribu. Kazi ya madini sio ngumu kama tunavyofikiria, wala sio kazi ya kutumia nguvu kama tunavyofikiria. Lakini mwanamke akithubutu anaweza sana sana. Tuna uwezo mkubwa sana ndani yetu, lakini hatujataka kuutumia kwenye kuzalisha. Mwanamke ana nguvu kubwa ya kuweza kuzalisha mambo makubwa na anaweza kuthubutu na akaweza kabisa. Kwa hiyo wanawake waje, watajaribu kidogo na watafanikiwa. Mimi ni shahidi, sikuwa na mtaji. Nilianzia kuuza mandazi, tena nikawa napeleka mgodini, baadaye nikaanza kuuza maziwa, lakini baadaye nikaanza kuuza mifuko hii tunayopakilia madini ya kilo 25. Baadaye nikapata mtaji kidogo, nikachimba shimo, na mpaka sasa namiliki leseni za kwangu 96, ambayo leseni 95 ni za tini, lakini moja ya dhahabu. Lakini unaona nilianzia chini, sijawahi kupewa sapoti au mtaji na mwanaume yoyote kuniwezesha. Niliamini uwezo wangu wa ndani ya kwamba kama ninaweza kufanya mambo mengine basi hata hili naliweza. Na nikafanya, na mpaka sasa hivi nilipofikia nina hizo leseni, sidaiwi deni lolote na serikali. Leseni zote ziko active na zimelipiwa kabisa. Nafurahia serikali. Serikali yetu sio mbaya kabisa, ni sisi wenyewe kuhakikisha tunafanya kama inavyotaka. Sana sana miraba na kodi na madeni ya leseni, na kuwakilisha kile unachokipata katika serikali. Hiyo ndiyo ya muhimu sana, lakini mambo mengine serikali yetu ni rafiki sana. Kwa hiyo nawakaribisha wanawake waje, wasiogope, wasione kama madini ni kitu fulani hivi, yani ni biashara kama biashara nyingine. Yani kama tunavyoweza, tuna uwezo wa saluni ndani yetu, tunaweza maduka ya nguo kushona, hata kwenye madini ni hivyo hivyo. Yani ni biashara kama zingine. Waje na watafanikiwa. Mimi ni shuhuda kabisa, nimeweza kufanikiwa na nikachukua tuzo yangu ya the best, nimefanya vizuri, serikali ikatambua mchango wangu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wanawake waje. Yani waje wasiache, huku ni kuzuri.
Huku ni kuzuri, kumenoga, kuna maisha, kuna utajiri. Yaani ukija madini mwembamba unanenepa. Labda wewe mwenyewe utake kufanya diet.
Asante sana. Asante. Naam, tunaendelea na kuwahoji watu mbalimbali, lakini pia watoto wa kike wanapata wito, watoto wa kike wa kina mama ambao wanaogopa kuingia katika sekta ya madini kwa kuogopa kwamba wao hawataweza au ni kazi ngumu au ni kazi ya wanaume, basi waje huku, wanaitwa waje. Lakini bado tukiwa tunaendelea na hapo hapo tukiwa katika wakina mama na watoto wa kike, tumempata hapa mrembo mwingine, atajitambulisha ni nani na kisha atatuambia ametoka wapi. Karibu sana.
Asante sana.
Umependeza.
Asante.
Tuambie wewe ni nani na umetokea wapi?
Okay, mimi naitwa Mectilda Mchomvu, nimetokea kampuni ya uongezaji thamani inaitwa Waomi Jewel. Tunatengeneza vito vya thamani kwenye kuvaliwa kwenye vitu vya white gold kama hivi, lakini pia ni katibu mkuu wa chama kinaitwa Tanzania Women in Mining and Mineral Industry. Ni taasisi ya wanawake kwenye sekta ya madini, kuanzia wachimbaji, waongezaji thamani, wanaofanya biashara za madini, wanaofanya service providing kwenye migodi, wanaofanya mining professions na vijana. Ndio hiyo taasisi inaitwa Tanzania Women in Mining Industry, TWIMI.
Okay, Metilda, tuanzie hapa. Tunaona shingoni kwako pale, masikioni, kwa kweli kila mahali. Ningetamani Watanzania waweze kuona umependeza kweli kweli. Tueleze ni madini gani haya?
Okay, sasa hapa nimevaa Tanzanite pamoja, nimevaa Tanzanite ikiwa kwenye white gold pamoja na pete ya Tanzanite ikiwa kwenye white gold na hereni zangu za Tanzanite na diamonds zikiwa kwenye white gold.
Umependeza sana. Yes, basi ni matarajio gani ambayo unayo katika mkutano mzima kwanza wa uwekezaji katika sekta ya madini, lakini pia matarajio gani ambayo unayo katika usiku huu wa madini?
Kwa kweli katika mkutano huu wa uwekezaji katika sekta ya madini Tanzania, matarajio niliyokuwa nayo ni kuona watu wanachukulia fursa zilizopo kwenye sekta ya madini kwa nguvu au kuongeza spidi katika kuchukulia sekta zile, kwa sababu uongezaji thamani ni eneo kubwa, au sekta ya madini ina maeneo mengi makubwa ambao vijana, wanawake wanaweza kuingia na kupata fursa nyingi na kubenefit. Lakini kulingana na mada ya mwaka huu au kauli mbiu ya mwaka huu kuhusu uongezaji thamani, uongezaji thamani ina vipengele vingi sana. Naweza nikaongelea kwenye sekta niliyopo mimi, kwenye gold, silver and gemstones. Uongezaji thamani kuna wakataji, kuna madesigner, kuna wachongaji, kuna casters, kuna polishers, kuna social media influencers, kuna marketers. Kwa mnyororo ni mrefu sana kwenye upande wa uongezaji thamani ambao ni fursa kwa vijana. Na kwenye usiku wa madini napenda kuona watu wakifurahia bidhaa zetu, wakifurahia na kuwa na pride kwenye vile vinavyotengenezwa hapa Tanzania na vinavyopatikana hapa Tanzania kwenye sekta madini.
Na mkutano huu una faida gani? Kwa sababu ni mkutano wa kimataifa, una faida gani kwa nchi ya Tanzania haswa haswa kwenye sekta ya madini?
Cha kwanza ni kwamba watu wanapata kujua fursa zilizoko Tanzania. Mimi naweza ngapo mfano kwenye banda la TWIMI pale tulipokuwa kwenye banda la Tanzania Chamber of Mines, kuna watu wametoka Botswana, South Africa, Namibia, wanakuja na kushangaa vitu ambavyo tunafanya. Kwao wanajua opportunities zilizopo hapa, lakini pia sisi tunaweza kujua masoko yaliyopo kwao. Kama kuna wengine kutoka Botswana walikuja wakasema sisi tuna madini lakini hatujui uongezaji thamani, waje wajifunze kwetu, waende wakaongeze au walete yaongezwe thamani yapelekwe kwao. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo both sides najifunza hapa Tanzania na walioko nje. Yes.
Yeah, lakini pia tukiangalia kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa ya ajira hususan kwa vijana. Wewe una wito gani kwa vijana ambao wanaweza wakatumia fursa hii wao kujiunga katika madini? Naam, tunaendelea bado na mahojiano. Yeah, okay. Naam, tunaendelea hapa hapa kwenye red carpet, lakini pia zoezi la picha linaendelea. Tunamuona mgeni rasmi.
Minister kutoka kwa Uganda and Kenya. Minister from Kenya, Minister from Uganda. This one is from Uganda, this one is from Kenya.
Okay.
I don't understand Swahili.
Oh. Okay. Naam, mtazamaji, tunaendelea na usiku wa madini na hivi sasa ni zoezi la picha.
Mgeni rasmi, katibu wa Wizara ya Madini pamoja na Uchumi wa Bluu kutokea nchini Kenya, pamoja na waziri wa nchi katika waziri wa nchi wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuwepo katika zoezi la kupiga picha. Naam, lakini pia tumemalizia hapo kwa kuona kwamba watoto wa kike pamoja na vijana wanaaswa kujiunga katika sekta ya madini kwa kuwa fursa ni nyingi, na kauli mbiu ya mkutano mwaka huu ni kuongeza thamani, na tunaona hapa dada Matilda ametueleza ni namna gani madini haya yanaweza kuongezwa thamani kutokea yanapochimbwa mpaka yanapokuja kuchakatwa, yanapokuja kutengenezwa mpaka yanapokuja kuwa final product ambapo watu wanaweza kuvaa kama saa, kama hereni, kama cheni, lakini pia kuweka katika sehemu mbalimbali za thamani. Naam, tunaendelea na kuzungumza na watu mbalimbali, lakini mbele yenu tuko katika uwanja wa sports jamani, na usiku huu wa leo watu wa sports na wenyewe wanapenda sana kufahamu, lakini pia kuongeza thamani kwenye madini. Tuko na Dickson Job kutoka timu ya Yanga. Karibu sana.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Yes, tuambie Watanzania umevaa madini gani, kwa sababu huu ni usiku wa madini. Waambie, mimi nayaona lakini Watanzania hawayaoni. Karibu.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuweza kushiriki kwenye hii hafla kubwa. Kwa hiyo nimeanza kuvalishwa, lakini baada ya hapa ndo nitatoka nitaenda kuambiwa ni madini gani na nitaelezewa uchimbaji wake na mpaka yanapopatikana. Kwa hiyo bado sijawa mzoefu sana, lakini naamini kwa safari hii ya mara kwanza basi taratibu taratibu nitakuwa mzoefu na nitaanza kuyafahamu vizuri.
Okay, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi cha usiku huu wa madini?
Kwanza kikubwa ni kitu kikubwa kwetu kwa sababu mafutubola mara nyingi hatushiriki hafla kama hizi, lakini hii ni fursa kubwa kwangu, lakini ni fursa ambayo inanikutanisha na watu wengi. Kwanza nikiangalia watu wamependeza na kuna vivutio vingi ambavyo naviona. Kwa hiyo nimefurahishwa na naburudika pia. Yeah.
Asante sana. Lakini pia katika michezo, kwa wewe unavyoona ni kwa namna gani watu wa michezo wanaweza wakayatumia vito vya madini tofauti tofauti katika maisha yao ya kila siku? Sio wakiwa uwanjani wanacheza kwa sababu vitaanguka, lakini kwenye maisha tu ya kila siku watu wa michezo pamoja na burudani, ni kwa namna gani wanaweza wakayavaa madini kama vito vya thamani, kama urembo, kama kuweka sehemu tofauti tofauti?
Kwanza kitu kizuri zinatufanya tunaonekana nadhifu, kwa sababu ukiniangalia hata mimi ninaonekana nimependeza kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na hata ni washauri wengine pia, hivi ni vitu vizuri, na ukiwa unapendeza bwana, mtu gentleman unaonekana unang'aa. Kwa hiyo unapendeza, ni vizuri.
Kwa hiyo utawanunulia wachezaji wenzako madini ya kutosha.
Nitawanunulia, lakini wengine watanunua wenyewe.
Si unawapa zawadi?
Nitawapa zawadi.
Okay, neno moja kwa Watanzania mbalimbali ambao wako wanatuangalia sasa hivi, waambie chochote kuhusiana na madini, especially kwa sababu wewe ni usiku wako wa kwanza, pengine una vitu ambavyo tayari umeshaviona, ulikuwa huvifahamu lakini umevifahamu ulivyofika hapa. Hebu waambie Watanzania chochote kile.
Kitu kikubwa tuna madini mengi Tanzania. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaomba Watanzania tuendelee kuwa support wachimbaji madini, na hata pale inapotokea yamepatikana basi yaweze kukabidhiwa katika serikali na kuweza kubageni na serikali. Lakini kitu kikubwa ni vitu vya kuvutia. Kwa hiyo nashukuru.
Tutegemee nini kutoka kwako usiku wa leo?
Vipo vingi surprise.
Surprise.
Yeah.
Kwa hiyo tukae kwa kutulia. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tulikuwa na Dickson Job, mchezaji kutoka timu ya Yanga, na yeye pia ametueleza ni kwa namna gani madini basi yeye anayafurahia, kwa sababu kwanza yanakufanya unaonekana nadhifu, unapendeza sana sana. Na zoezi la picha linaendelea pamoja na mahojiano mbalimbali. Pia tunaye designer wa models, na sio models tu, hata celebrities ambao tumewaona usiku huu wa leo, ambaye ni Salim Kikeke pamoja na Dickson Job. Habari?
Nzuri, za kwako?
Salama, karibu sana.
Asante, umependeza.
Umependeza pia. Mimi naangalia madini tu na nishayaona. Tueleze umevaa madini gani mwanzo. Tueleze kwanza wewe ni nani na kazi yako ni nini?
Jina langu kamili ni Irada Mahadhi, lakini jina la kazi ni Irada Style. Na leo niko hapa kikazi, nimewavalisha models ambao wameshowcase hizi madini za wafanyabiashara ambao wanauza madini zao, lakini pia watapanda, kutakuwa na fashion show, so kutakuwa na muonekano wa pili huo pia tumewa design, lakini sio tu kwa design, tunawa style pia.
Kuwasaidia wale wauza madini ni madini gani yanapendezea na nguo, aina gani ya nguo ambao wale models wamevaa. Lakini pia tumewavisha wanaume ambao ni influencers wa siku ya leo, Salim Kikeke, Dickson Job yule mchezaji mpira na models wengine wa kiume. So leo ndo kazi ambayo tumekuja kufanya.
Yes, kazi nzuri sana, mmefanya vizuri. Hebu tueleze ni fursa gani ambazo zipo katika sekta ya designing na fashion hususan kwenye madini?
Okay, leo kwanza mimi hii ni event yangu ya madini ya kwanza kushiriki kama mfanyakazi. Nimekuwa nikihudhuria mining conference ya mwaka huu, ilifanyika JNICC. Kule niliweza kupata hizi opportunities za events za madini ikiwemo hii hapa. Lakini kama kampuni ya Irada Style, tulivyofuatwa kwa ajili ya kuweza kuwavisha hawa models, kwetu sisi tulichukulia ni fursa nzuri kwa sababu kwanza tunaonesha kazi zetu. Japokuwa usiku wa leo una focus zaidi kwenye vito vya thamani ambavyo hawa models wanavaa, lakini walitaka kufanya kazi na kampuni yenye uhakika ambayo itavisha nguo ambazo zitaweza kucomplement madini ambao wale models watakuwa wamevaa. So sisi kutambulika na kuchaguliwa kuwa ndio kampuni ambao ama ndio brand ambao wanataka ivishe models wao siku ya leo, kwetu sisi ni heshima na ni hadhi kubwa sana kwetu. Na hawa watu ambao wako ndani wakiona kazi zetu, tunaamini tunaweza kupata kazi nyingine zaidi ya hizi. So sisi fursa yetu ni katika ushonaji nguo na ubunifu wa mitindo ya mavazi, lakini tunafanya kazi zaidi ya kubuni, tunafanya kazi ya kumpendezesha yule ambaye tumemvisha kile ambacho tumembunia. Ndio maana ya hiyo styling. So tumebuni nguo, lakini hatukuishia tu kubuni alafu tuwaambie haya nguo zenu hizi hapa wakavae. No, we came here, tumewavisha, tunawashauri kito hiki, hebu muongezee pete hii, hebu lete bracelet, hebu tumvishe chain. So hiyo tunafanya styling na ubunifu. Yes.
Asante sana. Kwa hiyo Watanzania wategemee mambo makubwa usiku wa leo.
Mambo makubwa sana usiku wa leo kwa sababu sasa hivi tunamsubiri mheshimiwa mgeni rasmi akishapita, wakishatoka kwenye hii podium ya nguo za kwanza, then ndani wataenda kuona mambo makubwa zaidi kwenye muonekano wa pili.
Okay, asante sana Rena Styles. Okay. Naam, tunamaliza hivyo na Rena Styles ambaye ametuahidi kuona mambo makubwa baadaye katika fashion show ya madini ya Tanzania. Naam, kwa sasa tutaishia hapa katika zoezi la kuwahoji watu mbalimbali katika red carpet yetu. Sasa hivi tunaingia ndani ili tuweze kuendelea na event ambayo ipo ndani wa madini, na ukiwa na kauli mbiu kuongeza thamani katika madini yetu, ndo kwanza bado unaanza. Usikae mbali na sisi hapa, tunaweka tu pumzi, lakini tunaendelea kule ndani ili tuweze kuona vitu mbalimbali ambavyo vimepangwa na kuandaliwa usiku huu wa leo. Usikae mbali na televisheni yako.